Ni kwamba sahaba mmoja anaitwa Ma'qal ibnu Yasar. Huyu Ma'qal ibnu Yasar zawaja ukhtahu, alimuozesha dada yake rajulan minal muslimina, alimuozesha kijana mmoja katika Waislamu, ala ahadi nabii, katika zama za Bwana Mtume. Fakanat indahu ma kana, huyu bibi alikuwa kwa mume muda aliyokuwa. Thumma talaqaha tatliqatan, kisha mume akamuacha mkewe talaka moja. Lam yurajiiha hatta nqadhat liddatu, mume hakumrejea mkewe mpaka ilipomalizika eda. Kwa hivyo baada ya kumalizika eda, fahawiyaha, mume wa zamani akajawa tena na mapenzi ya kumpenda yule bibi, wa hawiyatihu, na bibi naye akawa mgonjwa hajiwezi kwa mumewe wa zamani. Thumma khatabaha, kisha huyu mume wa zamani akenda kumposa bibi huyu maal khutabi, pamoja na waposaji wengine. Faqala lahu, huyu bwana Ma'qal akamwambia aliyekuwa shemegi yake, ya laka, ewe mkorofi, ayya laim, akramtuka biha, nilikupa heshima ya kukuozesha dada yangu, wazawajtuka, nikakuozesha dada yangu, fatalaktaha, wewe ukamuacha. Leo wamekuja waposaji wanataka kuposa na wewe umejipeleka kimbele mbele. Wallahi la tarji'u ilaika abadan, na muwapa Allah dada yangu hatorudi kwako milele. Faalima Allahu hajatahu ilaiha. Maakali anasema hivyo, lakini Mungu anajua namna gani huyu mumewe wa zamani alivooza kwa yule bibi, hajiwezi, mgonjwa taabani, eh? Wa hajataha ila baaliha, na akajua Mungu uhitaji wa yule bibi kwa aliyekuwa mumewe. Fa anzala Allahu, ndipo Mungu akaiteremsha aya hiyo. Alhamdulillahi wenzetu. Falamma sami'aha Ma'qal, alipoisikia aya hii ikisomwa na Bwana Mtume, qala, pale pale akasema sam'an wa ta'atan, niko tayari, nimesikia amri yako ya Rabbi, nitatekeleza maelekezo yako. Thumma daahu, kisha akamwita shemegi yake wa zamani, faqala, akamwambia uzawijuka wa ukrimuka, nitakuozesha na kukupa heshima zote. Kwa hivyo sababu nuzuli ya aya hiyo ni kesi hii. Lakini hapa kwetu tukija kunakuwa na mazonge kidogo. Mtoto wa kike anaweza akawa mtovu wa adabu kwa wazazi wake, mume akaonekana anayelazimisha aolewe naye si mume wa kuja katika familia yetu kutokana na adabu zake, nywele zikichwani sizo, nguo alizovaa zinakaa katika mapaja, huyu mimi mwanangu sikuozeshi. Basi anakwenda katika ofisi ya kadhi, anakwenda kusema tu baba mie kakataa kuniozesha. Anaozeshwa kule bila ya kuitwa yule baba akatoe sababu kwa nini amekataa kumuozesha binti yake huyo mume. Ndoa kama hizo ni batil. Ndoa kama hizo, madam hajaitwa baba akaulizwa kwa nini kakataa kumuozesha binti yake, ikachukuliwa tu mamlaka akaozeshwa, hiyo ndoa ni batil, hata kama mwenyewe atakuwa anatembea na karatasi ya ndoa iliyoozeshwa kutoka ofisi ya kadhi. Madam hawajaitwa wazazi wa huyu binti wakaulizwa na kadhi, kadhi akaona sababu za kukataa mzazi kumuozesha binti yake si za msingi katika dini, alafu ndiyo akamuozesha.
Lakini mimi nina kesi sio moja sio mbili. Mmoja anakaa Jumbi, amekwenda kaozeshwa, baada ya kuozeshwa ndio kapelekewa barua baba mzazi. Anakwenda anasema mimi sijakataa kumuozesha mwanangu, lakini kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Maelezo yanakuja, anasema aliyeozesha, ningelijua wala nisingeliwaozesha, lakini hajawaita tena. Hiyo ndoa si sahihi. Na mzee anaondoka anasema mimi ndoa hii siitambui, na kweli haitakuwa sahihi kwa vile hakuitwa mzazi kwenda kutoa taarifa kwa nini amekataa kumuozesha binti yake. Tunafahamiana? Tayib. Dhalika, mawaidha haya, sheria hizi, hukumu hizi, yuadhu bihi, panatolewa nasaha na kuwaidhiwa kwa hukumu hizi, man kana minkum, yule atakaye kuwa katika nyinyi, yu'minu billah. Tizama hayo maneno, hiyo ni sharti ngumu, sio maelezo mepesi hayo. Yuadhu bihi, anayewaidhiwa na kupewa hukumu hizi na kutakiwa azifanyie kazi, sio kila mmoja. Man, yule mtu ambaye kana minkum, atakayekuwa katika nyinyi, sifa yake yu'minu billahi, anamuamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, anaiamini na siku ya Kiyama. Kwa nini Mungu amtaje huyu? Kwa sababu huyu ndiyo anayenufaika na mawaidha ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Ndio maana Mungu akamhusisha waziwazi, anatuambia subhana, ay ma nuhitum anhu minal idrari, yale mliyokatazwa musiwafanyie madhara wanawake, waladhili, yale mliyokatazwa musiwazuie wanawake kuolewa na waume zao wa mwanzo. Yunsahu bihi, ananasihiwa, wa yuadhu, anawaidhiwa, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Kwa nini awe huyo? Liannahu huwal muntafiu bilwaidhi, ye bilmawaidhi, yeye tu ndiyo anayenufaika na mawaidha ashariya. Mawaidha ashariya, anawaidhika na kuyafuata mawaidha sharia. Mawaidha yako mengi eh? Hata wana muziki wakitoa vipande vyao na wanawaidhi wapenzi wao, ndio utamsikia mshikaji ana vipande mistari yake, mie ninasinzia rafiki yangu, shafahamu eh? Anapewa dawa pale. Lakini mawaidha ya kisheria Mwenyezi Mungu anawanasih man kana yu'minu billahi minkum wal yaumil akhir. Tunakwenda pamoja eh? Dhalikum azka lakum wa atharu, kufuata miongozo hii Allah anasema dhalika, miongozo hiyo aliyoileta Allah tabaraka wa taala, kama mutaifata na kuifanyia kazi, azka lakum, ndiyo miongozo itakayowasafisha, ndiyo miongozo itakayowataharisha, ndiyo miongozo itakayowaweka kuwa nyinyi ni watu bora, wa atharu, na ndiyo itakayowataharisha na madhambi kama mutaifuata. Dhalikum azka lakum wa atharu. Na kule kuna qad aflaha man zakkaha, amefanikiwa yule mwenye kuitakasa nafsi yake. Na hapa Mungu anatuambia dhalika, miongozo hii, azka, dhalikum azka lakum, miongozo hiyo kwenu itawafanya muwe tahara, wa atharu, itawasafisha. Ail itiadhu bima dhukira, kuwaidhika kwa mawaidha yaliyotajwa, watamasuku biamri llahi, Na kuzikamata amri za Mwenyezi Mungu, khairun wa anfa'u lakum, ni kheri na zina manfaa kwenu, wa atharu minal athami, na ndiyo zitakazowataharisha na madhambi, wa audharu dhunubi, na zitakazowatakasa na madhara ya mijidhambi. Hizi ndiyo hukumu, hizi ndiyo sheria. Kupitia hukumu hizi alizotuambia Mwenyezi Mungu toka katika ilai na yote yaliyofata hapo kati, Mungu anasema mukiyafata hayo ndiyo mtakuwa azka wa athhar. Kama hatunayo haya sisi siyo azka wala siyo athhar. Tunakwenda pamoja eh? Wallahu, na Mwenyezi Mungu yaalam, Mungu anajua. Anajua Mwenyezi Mungu. Wallahu yaalamu, Mwenyezi Mungu anajua. Wa antum, na nyinyi waja wake, la taalamuna, hamjui. Maana ya kuwaamrisha mrejesheni kwa mumewe wa mwanzo. Mungu anajua, nyinyi hamjui. Sawa. Wallahu yaalamu wa antum la taalamun, ay wallahu yaalamu ma huwa aslahu lakum, Mungu anayajua yaliyo na maslahi kwenu, minal ahkami, kutokana na hukumu. Hukumu gani iliyo na maslahi kwa wanadamu? Mungu anajua, na ndio maana akaileta hukumu hiyo. Hakuna hata hukumu kandamizi ya kumkandamiza mwanadamu Mwenyezi Mungu aliyoileta katika dunia. Mungu hakuna mtu atakayembambikia kesi. Umefahamu eh? Hatopatikana mtu siku ya Kiyama akabambikiwa kesi alafu amepelekwa katika nini mahakama aonekane hana kesi baada ya miaka 5, 6, 7, 10. Hapatikani mtu huyo mbele za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hakuna kubambikiwa kesi, bali kila unalolifanya unaandikiwa. Alafu siku ya Kiyama, nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Alafu anaambiwaje? Iqraa kitabaka, soma mwenyewe faili lako, lisilokuwa la haki liwekee mkasi. Sawa eh? Hakuna kubambikiwa kesi. Iqraa kitabaka kafa binafsika lyauma alaika hasiba, wewe mwenyewe jumuisha, alafu uone upande gani utakuwa umezidi, utajumuisha wewe. Allah anasema mani hitada fa innama yahtadi linafsihi, atakayeshika miongozo ya Allah ajue ni faida kwake mwenyewe. Wa man dhalla, atakayeamua kulikoroga, fa innama yadhillu alaiha, balaa atalibeba mwenyewe. Hakuna kesi ya kubambikiziwa, hakuna. Ukae kwanza miezi 6, miezi 10, pengine ulikuwa unataka kuzaa mtoto sharifu, amekosekana mtoto kwa sababu baba haupo. Umefahamu eh? Na wallahi thumma wallahi, mtu akifanya hivyo siku ya Kiyama atakwenda kulipa usumbufu huo. Asizani yamekwisha kama yalivyokwisha duniani eh? Hata kidogo. Ahakamul hakimina yupo.